Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Mwanangu maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina. Sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Haiwezekani msanii kama Rick Ross aje akufuate wewe kwa kuombe kolabo. Wewe ndio akumnyenyekea Rick Ross. Rick Ross anaweza kumlisha, hata Alikiba anaweza kumlisha, akamweka ndani kaa kula. Sasa yeye tena hajamfuata maskini, wewe wapi na wapi bwana ndugu yangu? Kwa sababu tulishamzoea Alikiba kila siku tunamsikia yeye tu anatamba nini. Lakini sasa hivi watoto wadogo wanakuja juu sana. Kwa mfano hapa juzi tu nilisikia sijui ametoa albamu mpya. Fikiria Kiba mpaka leo mtu unapata kusimuliwa yani kwamba Kiba katoa nyimbo mpya. Na kati zamani ikitoka tu wote tunajua Kiba katoa nyimbo mpya. Lakini sasa hivi mimi nimepata habari tu kwa mshikaji bwana, Kiba katufatua kitu ana albamu mpya nyimbo 16. Lakini sijui. Umeona hapo? Sasa hebu fikiria hapo, kwa zamani ilikuwa tofauti. Zamani akitoa kitu ujue hata akitoa single mpaka vijijini huko watu watakusimulia.
Alikiba.
Alikiba Kiba Kiba Kiba.
Kinachompoteza Alikiba ni nini?
Mimi ninashangaa tangu ameoa naona kama amebadilika, labda aliamua kubushiti labda muziki nini, sababu nimesikia tangu alivooa nini sasa hivi kidogo alitulia mpaka baadaye naona mwaka huu ndo ametoa ile albamu mpya nyimbo 16 ambayo nimesimuliwa tena, sijaiona na wala sijasikiliza.
Au huna simu?
Simu kweli sina, lakini sasa hivi unajua vitu vya nani vingi sana. Vitu vya habari, vyombo vya habari vingi. Kwa tunapopita unakuta vyombo vya habari. Hata hapa tukikaa sasa tusikia mtu anafungua simu tusikiza redio. Kwa vitu vya kawaida tu tunasikiliza hizo nyimbo.
Sasa unapomuona Alikiba anapotea kwenye game, wewe unajifunza kitu gani?
Mimi najifunza kitu kimoja kama yani kijumla namuonea mwanangu kama huruma kwa sababu naona amepotea kidogo.
Alikiba.
Alikiba naona kidogo anapoteza. Atulie, arudi tena kwenye mwelekeo, ajipange. Mashabiki zake tupo, tunamkubali sana. Yaani tunamkubali kiujumla, ila kidogo hapa kati alitupoteza. Na ndio maana amewapa nafasi sasa hivi vijana wadogo wanakuja juu. Mpaka wengine wanamletea dharau. Wapo.
Kwa Alikiba sasa hivi anadharaulika.
Wapo wengine wanamdharau hivi, wanamuona msanii wa kawaida tu, wakati ule jembe na mtu mkubwa sana. Tumefikia mpaka kuna kipindi alishaitwa King. King Kiba. Mwenyewe si unajua hilo? Sasa fikiria sasa hivi kapotea Kiba.
Kwa hiyo sasa hivi jina la King alipo.
Silisikii alipo kabisa. Lakini watu mpaka magari walishaandika King Kiba. Unakutana na gari King Kiba, wamebandika picha yake.
Lakini sasa hivi zile sticker kwenye magari wametoa.
Wanatoa, na zingine zipo zile za miaka ya juzi, miaka ya juzi unaikuta, lakini sio za miaka hii ya karibuni hapa sasa hivi hakuna. Hiyo kwa kweli tunaongea bwana, kwani tusiongee? Si ndugu yetu, tunamkubali na tunampenda sana. Lakini atulie, ajirekebishe, atolee vitu. Tumsikilize ndugu yetu.
Kwa mfano sasa hivi Alikiba unampa nafasi ya ngapi?
Alikiba. Alikiba sasa hivi kijumla yani labda naweza nikamweka hata kwenye 10 bora.
Alikiba.
Naweza kamweka hata kwenye 10 bora Alikiba sasa hivi. Anaweza kaingia kwenye top 10, lakini sio kwenye namba 1 2 3. Kuna watoto wakali mjomba wanakuja juu. Oh.
Wanamfunika Alikiba kabisa.
Oh, achana nao baba, achana na habari hizo.
Alikiba aache mziki ama aendelee?
Ataacha vipi na ndo kazi yake ndugu yangu. Aendelee na sisi tutamkubali tu, lakini atuletee ujumbe wa maana, tutamsikiliza.
Acheze mpira Alikiba ama afanye mziki?
Nani Kiba? Kiba mpira anajua. Mpira anajua vizuri, tunamjua tangu kipindi hiyo tupo tunamwangalia Ilala huko wapi, tunamjua vizuri sana kwamba ni mchezaji mzuri. Lakini kwa sababu yeye kipaji cha mpira alishamua kuachana nacho aimbe mziki, na kweli mziki umemtoa, umempa maisha mazuri, amepata mke, mpaka leo anaishi ana enjoy, au sio bwana? Kwa hiyo ni fani yake ni mziki, ana kipaji, kipaji anacho.
Kwa hiyo kwenye mpira huko napotea
Kwenye mpira kwa ujumla anapotea kwa sababu alishaingia kwenye mziki. Sasa kwenye mpira tena vipi? Nadhani hata mimi sababu mpira kidogo ndio ulianza kumpoteza kidogo. Hilo swala hata mimi naweza nikaingiza akilini. Sababu Kiba tangu aanze kucheza Coast, yani kapotea, kapotea, kapotea. Sasa sijui majukumu labda alikuwa anambana mazoezi ya mpira huku muziki. Na labda hivyo. Lakini Kiba kwa kweli sasa hivi amepotea.
kabisa.
Mimi bwana simuelewi kabisa.
Mzee
Wapo wanakubali nyimbo zake, Lakini kwa mimi binafsi
Mzee wa ye baba.
We Kiba utampenda baba. Akianza nyimbo kwanza utasikia yeu, lazima. Ukishasikia yeu ujue huyu Kiba. Ana kitambulisho chake, yani nembo yake. Utasikia yeu, ujue Kiba.
Lakini sasa hivi hamna kitu.
Wapi baba? Utasikia za zamani tu hizo cheke chekechu nini.
Endelee.
Kiba alikuwa anatisha bwana. Kuna msanii gani kama Kiba alikuwa hapa Bongo? Tulikuwa tunabishana sisi na washikaji zangu maskani. Yaani mpaka tutagombana, tunapambanisha Diamond na Kiba, tunabishana ndani maskani. Bwana we Kiba na Mondi nani mkali we? We Kiba anatisha. Tunashindana ndani na masela. Lakini sasa hivi hata kugombanisha tunashinda. Mimi mtu mshabiki wa Kiba, mimi sasa hivi wa Diamond akiongea nakuwa mnyonge.
Unapoa.
Nitaongea nini sasa? Na kati Diamond unaona kabisa miaka mfululizo anakimbiza hapa. Utaongea nini ombo? Hebu niambie. Nimekuwa mnyonge kwa kweli, na mimi ndo mshabiki wake mkubwa nilikuwa. Lakini sasa hivi hamna kitu.
Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Alikiba wamepoa na wamepungua kabisa.
Wamepungua wengi. Mmoja hapo ni mimi na nishakwambia mimi nimepungua. Na mpaka na washikaji wananizodoa, ulikuwa unamsema Kiba Kiba nini? Unaona Mondi, wewe mnamwambia Freemason Mondi sijui unaona Mondi vitu vyake. Nikamwambia wewe kila mtu na bahati yake, lakini Kiba bado yupo juu, Kiba ana kipaji. Sema Mondi ana promo sana. Tabidi najitetea hivyo. Sasa mimi nishakuwa mtu wa Kiba. Mwanetu Kiba bwana, mwanetu sana. Sema ndio hivyo tu.
Unatamani kuona Alikiba anabadilika kitu gani?
Mimi natamani kumuona anabadilika Alikiba, arudi kwenye mstari, aimbe mziki mzuri. Tumpokee ndugu yetu, bado nafasi anayo. Bado nafasi anayo.
Sawa sawa. Unatamani kuona Alikiba anafanya kolabo za nje?
Si alishafanyaga collab, kwani hujui kama Kiba?
Zamani lakini.
Natamani afanye hivyo. Kama mwenzie Mondi anavyozunguka sio mara South Africa mara wapi. Anapata collab na wasanii wageni nini. Na ndio kinachombeba Diamond mpaka anapata muinuko. Anachanganya mziki maazi mara na makwaito nini mapiano. Basi mambo yanakwenda. Lakini Kiba sasa hivi ametulia tena. Sasa sijui mwanamke alomuoa labda akamwambia aache mziki. Tunashindwa kuelewa. Sababu tangu ameoa na kuingia kwenye mpira Kiba amepotea. Lakini Kiba fani yake ni muziki.
Sema inasemekana kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa, yani hata kolabo za nje anataka, yani kwamba labda Rick Ross atoke Marekani ampate Alikiba aombe kolabo.
Hiyo kitu ngumu. Hiyo kama anapenda hivyo kwa basi ndio labda ndio anaua kipaji chake. Haiwezekani msanii kama Rick Ross aje akufuate wewe kwa kuombe kolabo. Wewe ndio akumnyenyekea Rick Ross. Rick Ross anaweza kumlisha, hata Alikiba anaweza kumlisha akamweka ndani kaa kula. Sasa yeye tena hajamfuata maskini, wewe wapi na wapi bwana ndugu yangu? Yeye ndio atakuwa akaombe akamnyenyekea Rick Ross aimbe naye muziki.
Sema inasemekana kwamba Alikiba hafanyi kiki ndio maana anapotea, kwa sababu inasemekana kwamba sasa hivi mwanamuziki bila kiki hautoboi. Sasa Alikiba hafanyi kiki ndio maana anapotea.
Sio kweli. Sio kweli. Mimi nakataa. Kwani hawa wasanii wanaotoka sasa hivi wachanga wana kiki gani? Sikuna wasanii kibao mpaka singeli, sasa ukiimba vizuri singeli unatoka. Wana promo gani, wana kiki gani hapa? Mbona wanatoka? Tulikuwa tuwajui, lakini kusikiza nyimbo yake tu mara kesho kutwa hivi imependwa nini tayari imekubalika. Hamna cha promo ati ni uongo. Wewe kufanya kazi nzuri utakubalika tu.
Alikiba fanya ngoma kali,
Anarudi kwenye game kama kawaida.
Kwa shukrani sana.
Haina taabu ndugu yangu.
Pamoja sana.
Haya ndugu yangu, endelea na kazi bwana.
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Mwanangu maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale. Mama Amina. Sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?